Nadhani kila mtu ameshapata mtihani wake, ajikague vizuri ni kwa nini amekosea na ni kwa nini amefanya vibaya. Wachache mmefanya vizuri, ila wengine mliobaki mmefanya vibaya sana. Kwa hiyo mkafanye mazoezi, tafuteni wale wenzenu waliofanya vizuri, wawaelekeze hizo kazi. Mnaweza kwenda sasa, ila Jessica naomba ubaki, nina mazungumzo na wewe.
Mwalimu, nimekuja. Ulikuwa unasemaje? Uliniambia nibaki wenzangu wakiwa wanaondoka.
Aha, ni sawa. Sogea karibu nikuelekeze kitu. Unajua nini? Maksi zako umepata alama nzuri sana. Umepata B, B ambayo ni ya kwanza kabisa. Ukifanya vizuri zaidi utapata A. Nimeona una jitihada nyingi sana katika hili somo. Kwa hiyo nimeona si vizuri nikakuacha ukapata hiyo hiyo B kila mara. Mwanafunzi yeyote mwenye juhudi nzuri lazima aongezewe jitihada zaidi ili mitihani ijayo apate alama nzuri zaidi. Au unasemaje Jessica?
Ni kweli mwalimu, hata mimi nimefurahi sana kupata B positive. Yaani nitajitahidi zaidi ili niweze kupata A. Mi huwa napenda sana kufanya masomo ya ziada. Nikifika nyumbani huwa najitahidi kusoma kwa bidii, sichezichezi na wenzangu. Na ndio maana nafanya juhudi darasani. Asante sana mwalimu kwa kunipa ufahamu zaidi na kwa kunipongeza.
Sawa kabisa, umenena vyema. Sasa ili uweze kufanya vizuri zaidi, nimeamua nikuanzishie masomo ya jioni. Unapotoka shule, ukishafika nyumbani, unakuja na kufundisha masomo ya jioni. Na utakuwa unasomea nyumbani kwangu, maana nyumbani kwangu sio mbali sana na nyumbani kwako. Si ndio?
Asante sana mwalimu, nimefurahi sana. Ni walimu wachache sana wenye moyo huo mwalimu. Naamini utanifundisha vizuri na nitafanya vizuri kwenye masomo yangu. Nashukuru sana mwalimu. Nitafika jioni hii mapema sana.
Oh, Jessica, karibu sana. Hapa ndo ni nyumbani kwangu, najua hujawahi kufika hata mara moja. Karibu sana.
Asante mwalimu. Kwani hapa unakaa na nani? Mbona nyumba imekuwa imetulia sana? Sioni watoto au wamesafiri watoto wako?
Wanangu wapo shule, wanasoma shule ya boarding, ndio maana niko peke yangu. Usijali kabisa, karibu uketi.
Nashukuru mwalimu.
Kwa hapa tulipofikia, nadhani inatosha kwa leo. Sitaki nikufundishe vitu vingi sana kwa wakati mmoja. Akili nayo inachoka, inahitaji kupumzika. Kwa hiyo tutaendelea siku nyingine. Nakupa mazoezi kesho uje nayo nione umeelewa au hujaelewa.
Yaani ticha nimeelewa, yaani tena sana. Darasani nilikuwa sijaelewa kama hapa leo. Yaani nashukuru sana mwalimu. Umekuwa msaada mkubwa sana kwangu.
Huwa nafurahi sana mwanafunzi wangu akiniambia ameelewa sana. Yaani nafurahi sana, napata hamu ya kumfundisha zaidi na zaidi. Kwa hiyo, yaani utazidi kuwa mwanafunzi wangu bora, nitakuwa nakufundisha kila mara. Usiwe na shaka kabisa, ondoa shaka kuhusu hilo.
Yaani somo la leo nimeelewa hatari. Yaani vitu rahisi kama chai kwangu. Raha sana ukiwa unampata mwalimu wa ziada na kufundisha. Yaani najisikia raha sana. Naamini kwenye mtihani wangu nitapata A. I say.
Nadhani hadi nilipofikia mmeelewa nilichofundisha leo. Kwa ambaye atakuwa hajaelewa, anitafute kwa muda wake. Sawa, wengine mnaweza kwenda. Jessica naomba ubaki.
Jamani, kwani leo kuna shida gani? Mbona leo kuna foleni sana? Dada zetu hata hazipiti. Mi nishachoka, nataka niende tu nyumbani nikapumzike. Yaani leo, mbona tutakesha hapa kituoni? Mi pia sioni magari ya kwetu. Alafu Lizi, hivi unamuelewa yule mwalimu wa hisabati? Yaani kila tukiondoka anamwambia Jessica abaki. Kila tukiondoka anamwambia Jessica abaki. Alafu Jessica siku hizi anafanya vizuri darasani. Hivi unajua kwa sababu gani anamwambia kila siku abaki? Au ni ndugu yake? Ah, bwana we, niachie habari za Jessica saizi. Mimi nishajichokea zangu, nataka gari ije niende kwetu. Hivi kwanza unamjua yule mwalimu vizuri? Yule mwalimu ni kiwembe hatari. Hujasikia stori zake? Mwache huyo Jessica ajipendekeze pendekeze kwake. Kila akiambiwa abaki anabaki.
Sijui anapelekana tuition, sijui anapelekana wapi. Watajua wenyewe, mimi hata hayanihusu. Lakini inawezekana atakuwa anamtaka kweli. Maana haiwezekani yeye tu ndo mwanafunzi peke yake kule darasani. Mbona hawaambii wanaume wabaki? Ni yeye tu anaambia abaki. Ah, ila tuachane naye bwana, watajuana wenyewe. Si kilichotuleta ni kusoma. Wao watajuana wenyewe, kama ni ndugu, kama wanafundishana tuition watajua. Atakapoishia ndo hapo hapo. Ajue kilichomleta shule ni nini, atajua mwenyewe. Gari hiyo, ngoja tupande tuende zetu. Yaani mwalimu, nashukuru sana. Ulivyonifundisha jana si ndio leo topic ya leo kama ya jana. Yaani nimeona kama ni marudio tu. Yaani nimefurahi sana, vitakaa kichwani havitatoka. Nikijibu mtihani naamini nitapata zote. Yaani wewe ni mwalimu mzuri sana kwangu. Nashukuru sana mwalimu. Oh, Jessica, usijali kabisa kuhusu hilo. Si unakumbuka nilikuahidi kwamba nitakusaidia mpaka utakapofanya vizuri zaidi. Wewe ni mwanafunzi ambaye una juhudi sana. Sitakuacha ufanye vibaya. Ndio maana najitahidi nikufundishe kila mara. Kwa hiyo leo jioni naomba tena uje nyumbani. Tuendelee na topiki inayokuja.
Sawa mwalimu, acha basi mimi niende nyumbani nikajiandae niwahi kuja jioni. Tutaonana baadaye basi.
Mwanangu, huyo mwalimu wenu inaelekea ni mwalimu mzuri sana. Ni walimu wachache sana wanaweza kujitolea namna hiyo kuwafundisha watoto masomo ya ziada na bila kuwalipa kitu chochote. Umesema anaitwa mwalimu nani?
Ni kweli ni wachache mama. Huyu mwalimu wangu anaitwa Mwalimu Juma. Yaani ni mkarimu sana, ananifundisha vizuri sana namuelewa vizuri. Nikienda darasani naona kama ni marudio tu. Naamini mitihani yangu ya safari hii nitafanya vizuri zaidi.
Haya, nenda uwahi, usimcheleweshe mwalimu wa watu. Atakuwa na majukumu mengine pia ya kufanya. Na uwahi kurudi, sawa?
Sawa mama, acha niwahi.
Jessica, karibu uketi. Leo naona umewahi sana. Leo tutakaa huku chumbani, maana kule sebuleni feni imeharibika, kwa hiyo kuna joto sana. Kwa hiyo hakuna namna zaidi ya kukaa huku chumbani. Umesikia Jessica? Usiogope kabisa.
Sawa ticha, hakuna shida kabisa. Mi nachotaka tu ni kusoma.
Kwa kuwa leo umewahi sana, acha tupumzike kidogo, alafu tutaendelea, sawa eh?
Sawa mwalimu, lakini mimi naomba nikusubiri nje. Mi hata siogopi joto, nitakaa tu hata sebuleni. Ukiwa tayari utaniambia.
Haina haja ya kwenda huko sebuleni, tunapumzika hapa hapa, ondoa shaka kabisa. Jessica, acha woga bwana, unakuwa kama mtoto bwana.
Ndiyo mwalimu, mi naogopa sana haya mambo. Sijui itakuwaje, mi sipendi bwana.
Wala hakuna shida yoyote, utazoea tu, usiogope Jessica.
Basi sawa mwalimu, kama ndio hivyo, hakuna shida.
Oh, nafurahi sana Jessica leo kwa kuwa umenielewa. Unajua wewe ni mrembo sana, ndio maana nakupenda sana.
Hata mi nakupenda sana ticha, lakini si unajua mi ni mwanafunzi bado. Sasa itakuwaje?
Usijali Jessica, hakuna kitakachoharibika. Hii ni siri yangu kati yangu mimi na wewe, hamna atakayefahamu kabisa. Kwa hiyo ondoa shaka.
Jessica, siku hizi mbona umeacha kwenda kwenye yale masomo ya ziada, imekuwaje? Mama, sijisikii vizuri. Kila nikirudi shule najisikia nimechoka sana. Sijui hata ninasumbuliwa na nini. Ndio maana naona shida kwenda kwenye masomo ya ziada.
Itabidi kesho uende hospitali, isije kawa una malaria, sawa? Leo mbona umekuja Jessica? Imekuwaje? Si ulisema unaumwa? Hali yako vipi?
We mwalimu, umeniharibia masomo yangu.
We Jessica, tulia. Mbona sikuelewi?
Unajifanya uelewi sio? Na mimba yako. Mimba yangu? Kwani mimi nagawa mimba? Mbona sikuelewi? Wewe si umeniharibia masomo yangu na kuhakikishia na mimi nitakuharibia kazi yako.
We, he, tena ishia hapo hapo na unikome kabisa. Kilichokuleta kwangu nini? Ondoka kwangu, sitaki hata kukusikia, hata sikujui kabisa.